Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea mchezo wa Mpumalanga Cup wa Young Africans dhidi ya FC Augsburg kutoka nchini Ujerumani, timu ambayo inashiriki ligi ya Bundesliga. Mchezo huo umetamatika kwa bao 2-1, Yanga akipokea kichapo cha bao 2-1, bao pekee la Dar es Salaam Young Africa likifungwa na Jean Othos Baleke ambaye utambulisho wake kaufanya mwenyewe na kuonyesha namna gani anaweza kufunga katika dimba hilo la Mbombela Stadium kule nchini Afrika Kusini. Baada ya kutamatika kwa mchezo huo, mambo yamekuwa ni mengi, huku wachambuzi wengi wakizungumzia mechi hiyo wakisema ni kipimo sahihi kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa kile ambacho wamekionyesha katika taifa la South Africa, lakini pia kwa jinsi walivyocheza, maingizo mapya wameonyesha kiwango chao. Prince Mpumelelo Dube, Azizi Andambwile, Chadrack Boka, lakini pia Clatous Chota Chama ambaye naye aliungana na wababe hao wa Jangwani. Wote hao wamecheza na kuonyesha kile walichonacho na kuweza kuona namna gani kocha ataweza kuwatumia katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC msimu ujao, lakini pia na michezo ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Baada ya kutamatika mchezo huo, mchambuzi wa soka Oscar Oscar mzee wa Kaliua, yeye anasema Yanga imeshatutia aibu huko Afrika Kusini, mkirudi tu funguo za ofisi apewe mzee Magoma, kwamba Dar es Salaam Young Africa kwa kupoteza kwa bao 2-1 ni kwamba wamelitia taifa aibu, hivyo funguo wakirudi tu wamkabidhi Magoma, mzee Magoma. Ikumbukwe kulikuwa na kesi ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya wazee wa Dar es Salaam Young Africa wakipinga katiba ya klabu hiyo kwamba ni batili, hivyo wakiomba rais wa klabu hiyo Engineer Saidi kuweza kujiuzulu pamoja na viongozi wenzake. Hivyo mzee wa Kaliua yeye anasema bana, Yanga wametia aibu kule South Africa, hivyo wakirudi basi ofisi wamkabidhi mzee Magoma apewe funguo na kuweza kuendesha klabu hiyo. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekisema mzee wa Kaliua, lakini pia nini hasa umefurahishwa nacho kwenye mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya timu ya Augsburg kutoka nchini Ujerumani, timu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ujerumani Bundesliga, na ilimaliza nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi hiyo, ikiwa ni miongoni mwa ligi pendwa lakini pia na ligi kubwa barani Ulaya. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.